Yes, Mnyamwezi unaitwa Ngwea. Kwa nini kwanza unaita Milyo Ngwea? Ngwea ni jina la wa ukoo au pengine umejiita tu vile kwa sababu umefanana kidogo kwa mbali na marehemu Ngwea?
Kwanza nilikuwa naitwa Milyo, Milyo kama Milyo, lakini sehemu tofauti tofauti nikiwa nakwenda nafanya harakati zangu na nini, kuna wadau nakuwa nakutana nao nakuwa wananicompare sana na Ngwea personality na nini. E bwana, kuna watu mpaka wanastuka, ah bwana Ngwea tulijua Ngwea na nini. Yani ikawa hiyo mazingira ambayo nafanya kazi sehemu tofauti tofauti, nilikuwa napata hiyo taabu sana kwa Ngwea Ngwea Ngwea, yani mwisho wa siku nikajikuta imekuwa kubwa Ngwea. Watu wengine wakaniambia bwana, jiite tu Milyo Ngwea, Milyo. Sio kwamba nimejipa mimi mwenyewe. Ni wadau tu ndo wamenipa hiyo Ngwea.
Okay.
Yeah.
Okay. So far umeachia ngoma ngapi kwa mwaka huu?
Mwaka huu na ngoma mbili. Kuna ngoma nimefanya ya kwanza ilikuwa inaitwa Chululu. Nifanya na video pia nayo ipo inasogea. Alafu baada kama miezi miwili nadhani ndo nikawa nimefanya Umenipa Mwana ambayo ndo nimeachia pia. Kwa hiyo mwaka huu naweza kusema toka nianze mziki rasmi, mwaka huu ndo nimekuwa serious sana. Ila nishawahi kufanya show na baadhi ya wasanii wengine kwenye show zao pia nishahudhuria na nikaperform. Kama wasanii wengine wa zamani kina Mandojo Ndomokai nishafanya nao. Baadhi ya wasanii, lakini majukwaa makubwa sijapanda bado. Bwana, mambo vipi? Kama ulivyosikia, mimi ndo msanii wenu ambaye anakuja sasa hivi. Naitwa Milyo, ila wanapenda kuniita Milyo Ngwea. Ya, nimefanya kazi yangu hii hapa inaitwa Umenipa Mwana. Tayari video iko release. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kama blog tofauti tofauti, kama hii hapa Bongo5, ukiingia unapata, ukiandika Umenipa Mwana inakuja. DJ Mwanga YouTube pia kwenye akaunti yangu ukienda bio yangu ukiandika Milyo Ngwea unapata ngoma zangu. Ya, naomba tusapotiane ili tuweze kusogea. Kwa sababu naamini ninachokifanya pia kiko vizuri na utaenjoy. Mimi pia nafurahi sana kuona kuna ushindani. Inapotokea kuna ushindani, sawa, kwa chochote kile ambacho kinafanyika, kukiwa kuna ushindani basi huwa ni rahisi sana kile kitu kwenda juu na kuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Diamond mimi kwangu nampa big up sana, ni kitu kikubwa. Kama hivyo unaona kuna baadhi ya wasanii wengine wameenda kutoa support, na kwa sababu unapozungumzia si wasanii, show, matamasha ndio vitu ambavyo vinatupa pesa sisi. Lakini ikiwa kila siku tunategemea kuna sehemu moja, sehemu moja, sehemu moja, wasanii hatuwezi kuwa na pesa na muziki wetu hauwezi kufika mbali kuwa mkubwa. Hata wenzetu nje wapi wanategemea sana matamasha tofauti. Kuna tamasha hili, kuna kampuni fulani inaandaa tamasha hili, unakuta muziki unakuwa. Kwa hiyo alichokifanya Diamond, WCB, Wasafi Festival iko vizuri. Ni kitu kikubwa sana ya. Nadhani mwaka 2019 utakuwa mwaka mkubwa sana kwangu. Ikiwa nimeanza na nguvu mwishoni wa mwaka huu 2018, nimefanya Chululu na Umenipa Mwana, ndo kama hizo zinaenda kufunga mwaka. Kwa naamini kabisa kuna maandalizi, mashambulizi makubwa ambayo nishapanga ndani ya mwaka 2019, Mungu akitubless tukauingia na tukauona. Kuna vitu vikubwa sana watu wategemee vinakuja. Tayari kuna nyimbo kali ziko jikoni. Yeah. Nachopenda kusema kwa Watanzania na waliopo nje ya Tanzania, tusapoti vitu vya nyumbani, kwa sababu wanasema kwamba sanaa huwa inatangaza sana nchi. Kama tukiangalia nchi za wenzetu, nchi kubwa zimekuwa nchi kubwa kwa sababu pia ya sanaa na nini. Ikiwa unaangalia nchi kama Amerika, Marekani na nchi zingine kama China wapi, tumejaribu kuwajua wa China au wazungu kupitia sanaa, ikiwa sanaa ya movie, sanaa ya music. Kwa hiyo tusapoti vya nyumbani, tusapoti wasanii wetu, tusapoti kizazi kipya, Bongo Flava iweze kuwa kubwa zaidi ya hapa ilipo sasa hivi. Na mi naamini pia kama nilivyosema, sitowaangusha mashabiki zangu ambao tayari wameanza kumfuatilia Milyo.
Milio Ngwea. Nitajitahidi niweze kufanya vitu vikubwa zaidi na mimi ili niitangaze Tanzania.